Leo hii tumeanza ziara yetu, tumepita katika maeneo manne. Tumeanzia eneo la Kiembeni, tukaenda Kiharaka, baadaye tumeenda Mtambani na sasa tuko hapa Kimere. Maeneo yote haya tumekutana na wananchi, lakini tumefarijika, wananchi wameweza kutusikiliza vizuri. Kwa mfano, katika eneo la kwanza ambalo tumepita, lile eneo la Kiembeni, ni eneo ambalo kuna mwananchi ana eneo lake lilikuwa limevamiwa na ni eneo ambalo lina hukumu ya mahakama pamoja na dalali wa mahakama. Tumewaeleza wananchi msimamo wa serikali. Msimamo wa serikali, hatuwezi kuingilia maamuzi ya mahakama. Wananchi wametuelewa, na bahati nzuri wananchi mwenye eneo ameridhia wananchi kuzungumza naye kupata mwafaka, na wananchi wamekubali kuzungumza kupata mwafaka. Pamoja na kwamba ana haki na hukumu ya kuwahamisha pale, tunamshukuru kwa uungwana wake, ameamua kuzungumza na wananchi ili aweze kuwauzia maeneo yale waweze kuyamiliki kisheria. Tunaendelea na ziara zetu kuweza kutatua migogoro. Tunachosema, tunazingatia sheria, hakuna aliye juu ya sheria, hatutamuonea mtu wala hatutampendelea mtu. Lakini vile vile tumepata majina ya baadhi ya wananchi ambao kwa njia moja au nyingine wanatuhumiwa kuchochea migogoro ya ardhi au kujihusisha na migogoro ya ardhi au kuvamia maeneo ambayo hawamiliki. Majina yale tumekabidhi vyombo vyetu vya dola, jeshi letu la polisi na TAKUKURU waweze kuwahoji wananchi hao na kuweza kuona kweli ni nini. Iwapo itathibitika, basi wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa ni watendaji wa serikali na watendaji wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa serikali tumeshatoa maelekezo mamlaka yao ya ajira ambayo ni kurugenzi, awasimamishe kazi, wapishe uchunguzi, wapewe tuhuma zao. Iwapo watathibitika, basi hatua za kinidhamu ziweze kuchukua mkondo wake, na iwapo watathibitika makosa ya jinai, hatua za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Vivyo hivyo kwa watendaji wa chama, tulikuwa na katibu wa chama, naye kwa wale watendaji wa chama tumemuomba wawekwe pembeni kidogo, wapewe tuhuma zao waweze kuzijibu kwa mujibu wa taratibu za chama chetu. Wengine wote wale wataitwa kwa awamu, vyombo vina utaratibu wa kufanya kazi vitachunguza, na wale watakaobainika kuwa na hatia watapelekwa mahakamani.